Kaka Upete, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Uko vizuri?
Nimeshtuka ulivyoniita kaka, nikashtuka nikakumbuka Ahmed Ally huwa anakataa sana hilo, sijui kwa nini.
Analikataa hilo neno.
Neno la kaka yeye kwake alimfurahisha sana.
Bwana, hali ya hewa huku sio mchezo.
Ala, unahitaji
Lakini nashangaa cha ajabu koti hujalivaa umeliweka begani.
nafikiri haitoshi, yani ni kama nasumbua mahakama tu, so inahitaji sana vitu vyenye umoto umoto huku Singida ili uweze kuishi, vinginevyo kitu chochote kinachoweza kuwa joto, kinachoweza kupa joto kinakuwa na urafiki sana huku Singida. Vinginevyo uwanja uliko huku hatari sana, bora hata kule mjini mjini, lakini hapa tunaanza sasa safari ya kurudi kwa wenyeji wa Singida. Aheri kwenda Itigi, lakini sio kuja huku. Itigi ni jirani.
Unatangaza mechi pale, nilikuwa nikikufuatilia matangazo ya moja kwa moja, unasema bwana, miongoni mwa vitu ambavyo umevishangaa Singida ni kuwepo na loji za kutosha.
Yani Singida mimi kwa utafiti wangu, mimi nimesafiri sana kwenye kutangaza michezo. Katika mikoa yote nilofika, Singida ni namba 1 kwa lodge. Yani sijaona sehemu ambayo ina lodge nyingi kuliko Singida.
Pengine inapokea wageni wengi.
Inawezekana kwa sababu ni katikati ya nchi, lakini unajua ukitoka stendi Misuna pandisha mpaka unafika Ubungo, kuna mitaa ile Kawawa sijui nini, yote ni lodge tu. Kila nyumba ina kibao cha guest au lodge, guest au lodge, guest au lodge. Alafu hakuna hoteli kubwa. Nimeshtuka sana. Jana ilibidi nifanye huo utafiti. Ukitoka pia Ubungo kukata hivi kanisani pale, ushuke hivi nani mpaka Singidani huko. Kila nyumba lodge, lodge, guest house, guest house, motel. Singida gone to ino. Singida mwanyefya ino, mwajefya ino. Singida. Singida gone to ino, gone to.
Sawa. Upete, tuambie tathmini yako katika mchezo huu wa leo Singida Black Stars dhidi ya Coastal Union.
Ya, ilikuwa mechi nzuri sana, na bahati mbaya hizi ndo mechi ambazo watu wengi hawatazami. Pengine kama wangekuwa wanatazama kungekuwa na shauti nyingi sana kuhusiana na maamuzi ya waamuzi. Yale mambo ya kupelekana jela huenda angeanzia hapa, lakini mara nyingi sipendi kuzungumzia waamuzi kwa sababu msaada wao ni mdogo sana wanaopata wa kiteknolojia. Sana sana wanatumia tu macho. Sasa ukiona mimi nilikuwa natangaza pale, sina msaada wa marudio, lakini bado naweza nikaona makosa. Vipi ambao walikuwa wanatazama na marudio? Maana yake hiyo ilikuwa ni mara mbili ama mara tatu ya kile ambacho sisi tulikuwa tunakiona, lakini at the end nafikiri ni mechi iliyokuwa nzuri, ilikuwa na karibu kila kitu kizuri.
Sawa sawa. Bila shaka baada ya mchezo huu Singida na kibarua kizito dhidi ya Young Africans, ulivyomtazama Singida kiuchezaji anakwenda kukutana na timu kama Young Africans, unadhani ni tathmini ipi ama utakuwa ni mchezo wa aina gani, na Singida yuko tayari kwa upande wa kiufundi kuweza kukutana na Young Africans?
Bahati nzuri nilimuuliza kocha hilo swali, anaenda kucheza na Yanga, yeye anatarajia nini? Moja kati ya kitu alichoniambia, hiyo ni mechi ngumu sana kwao, kwa sababu kila kadri siku zinavyozidi kwenda mahitaji yale ya timu upinzani kwa maana ya Yanga yanazidi kuongezeka, akimaanisha mbio za ubingwa. Lakini pia nafikiri wanakutana na mechi nyingine ngumu kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo Young Africans ametoka kuyapata. Unajua ukweli ni kwamba Yanga alicheza vibaya kwenye derby. Na timu kubwa huwa haichezi vibaya mara mbili mara tatu. Mara nyingi inacheza vibaya mechi moja, mechi inayofuata wananyanyuka afu wanakuonesha, wanakupa statement tunasema. Kwa hiyo sidhani kama wataingia kama walivyocheza leo, lazima watakuja kitofauti na watajaribu kuonesha test ya tofauti. Katika kujaribu kuonesha test ya tofauti, nani mwathirika wa kwanza? Ni Singida, kwa sababu yeye ndo anaenda kucheza naye. Kwa hiyo Singida pia hawajacheza vibaya sana kwenye hii mechi, lakini walikuwa wana uwezo wa kufungika. Sasa hiyo ndo iliyonipa mashaka. Singida msimu huu ukiangalia wachezaji wanaonyesha kwamba wamefundishwa, lakini nini ambacho wanaweza kakifanya zaidi? Inawezekana mwalimu amechelewa kujiunga na timu whatever, sina uhakika, lakini nafikiri wana mechi ngumu sana dhidi ya Young Africans kwa sababu hata Yanga anayecheza vibaya bado anaweza kawa na improvements nyingi kuliko Singida ambaye anacheza sasa hivi.
Sawa. Kwa mantiki hiyo sasa, Upete, ni tahadhari gani unadhani Singida Black Stars ijiimarishe kwenye kikosi chake ili kuweza kumkabili vizuri Young Africans?
Nafikiri eneo la midfield, sijui kama ni kumkosa tu Gego ndo ilikuwa changamoto, sijui, lakini wanahitaji kufanya improvement kubwa kwenye eneo la midfield na kwenye eneo la kutengeneza nafasi. Lamine Jarju anacheza lakini hatengenezi nafasi. Kwa mfano mimi nilivyomwona Hasso Mwaku Nilikuwa najiuliza goli linaweza likatoka saa ngapi hapo, sababu Harrison Mwaku pale mbele yupo peke yake, akitenga mpira hakuna mtu mwingine. Ni Coastal tu ambao pengine nao hawakuwa na umaliziaji mzuri sana. Shiza Kichuya 101 wamepata nafasi kadhaa hapa hawakuweza kuzitumia, lakini kama wangekuwa wame screw kidogo, wameongeza speed kidogo na kuweza kutengeneza nafasi nyingi nzuri na kuzitumia, nafikiri tulikuwa tunazungumza story tofauti, kwa sababu ukizungumza timu ambayo Singida walikuwa wanacheza mpira muda mwingi, ila hawakuwa hatari hivyo, lakini Coastal Union mara chache walizokuwa wanaenda walikuwa na hatari nyingi kuliko zile nyingi ambazo Singida alikuwa anafika.
Sawa sawa. Wakati mchezo unaendelea, lakini kule Mwanza pia mchezo ulikuwa unaendelea dhidi ya Pamba pamoja na Azam FC. Faisal Salum ameweza kupata straight red card. Tafsiri ya ile straight red card pengine wengi wanaweza wasielewe ni inaashiria nini, lakini pia ukiangalia Azam wana mchezo tarehe 15 na Young Africans.
Bila shaka ataukosa kwa sababu straight red card maana yake ni michezo mitatu mfululizo ijayo. Azam wana mechi ile ya tarehe 5 ama 6 wanacheza FA, watacheza tarehe 11 dhidi ya Singida hapa, watacheza nafikiri na TRA kitu kama hicho. Alafu baada ya hapo watakuja kucheza na Young Africa. Alafu mchezo unaofuata atakaorejea Faisal ni ule watakaocheza na Singida hapa, ambao utakuwa kwenye tarehe 18, 10 kwenye kitu kama hicho. Kwa hiyo absolute ni pigo kwa Azam FC, lakini pia kwa Faisal mwenyewe kupata kadi nyekundu. Unajua aheri upate kadi nyekundu kila mtu aseme ni bahati mbaya, lakini ukipata kadi nyekundu kila mtu anasema umestahili, umestahili. Najua mentality ya Faisal. Faisal ni mchezaji smart, mchezaji mwenye akili, mwenye ushindani, mchezaji ambaye hahitaji hata kuzungumziwa kwamba unajua, yeye mwenyewe anajua kama anajua na anajua. So sioni kama inaweza ni kitu ambacho yeye mwenyewe atakirekebisha tu within a short time. Namwamini sana Faisal. Faisal tangu yuko mdogo ni mtu wa hivyo, ni mshindani. Kwa hiyo imetokezea, huwa inatokea wakati mwingine kwenye mpira wa miguu unapata anger, unapata hasira na vitu kama hivyo, lakini at the end unaweza ukanyanyuka na ukaweza kurudi. Kwa hiyo ni pigo kwa Azam FC. Kwenye kila mechi unahitaji wachezaji wako bora wawepo. Faisal sio mchezaji bora tu Azam, ni mchezaji bora nchini Tanzania. Unapomkosa absolute unawapa nafuu wale wapinzani wao.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako Upete.
Shukrani sana. Umeona Amandi Ndimbo amevaa t-shirt. Sasa ukiona mtu mnene anatetemeka, unajua mbamba hali ni mbaya.
Imemuingia.
Ukiona yani mtu mnene ukiona anatetemeka, unajua mwembamba mara tatu ama mara nne. Baridi ya hapa, wale wanaokuja kutoka Dar es Salaam ni mnaokuja kutoka Dar es Salaam, kwanza kutoka Singida mjini mpaka hapa uwanjani toka saa 6 kwenye mechi ya saa 10.
Wape salamu.
Cha pili uje na chakula chako, huko haviuzwi.
Hamna hata kahawa.
Huko haviuzwi. Cha tatu sio kuja tu na chakula chako, uje ukiwa umetimia effective. Kuna baridi ya kufa mtu huku na mvua inagonga vibaya mno, yaani mvua muda wote mahali popote inashuka. Kwa hiyo wanaokuja kutoka Dar es Salaam, mkija Dar es Salaam, na wale wenzangu ambao huwa mnalala kwenye sehemu ambazo kuna mkesha, uje na majaketi. Salamu alaykum.
Jina maji.
Itakunyosha.